Sio, umeelewa? Sasa kwa nini nakwambia Simba wanakutana na mechi ngumu? Umeelewa? Yaani kwanza striker wao au top scorer wao anaitwa Sambulo Simelane, yeye ndo amefunga mabao mengi, ndo mabao 8 pamoja na assist 3. Alafu anafuata kijana mmoja fundi sana anaitwa Sibulile Mavuso. Sibulile Mavuso ni mchezaji ambaye ndo mwenye kipaji kikubwa zaidi kwenye ligi ya Eswatini. Si unanielewa vizuri? Ndo mchezaji mwenye kipaji kikubwa zaidi katika ligi ya Eswatini. Huyu Sibulile Mavuso ambaye amefunga mabao 6 ndo second top scorer kwenye kikosi akiwa na assist zake 4, akifungana na Sizwe Khumalo naye akiwa na assist 4. Huyu Sibulile Mavuso pia amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Eswatini ambayo imecheza michuano ya World Cup qualifier. Umeelewa? Yeye sambamba na kina Nsinkofile Shongwe, kuna huyo Sizwe Khumalo mwenyewe, umeelewa, pamoja na huyo Nileswa Senzo Dlamini. Wote hao wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Na ni mchezaji ambaye msimu uliopita alishinda tuzo ya Most Disciplined Player, mchezaji mwenye nidhamu zaidi. Umeelewa? Huyu mchezaji ni mchezaji sio mchezo. Nitazidi kumuelezea kadri tunavyozidi kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ni timu ambayo inafunga mabao kupitia wachezaji wengi. Sasa timu za hivi ukicheza nayo zinakuwa zina sifa ikiwemo unpredictability, haitabiriki. Timu ya design hii haitabiriki kwa sababu hauwezi ukaja na game plan ya kumzuia mchezaji mmoja. Matokeo yake wachezaji wengine watakudhuru, watakubamiza. Umeelewa? Kutokana na kwamba wanakuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye eneo la mpinzani na wanaweza ku exchange runs zile na kuweza kuingia kwenye box na kufunga mabao. Kwa hiyo Simba wanaenda pale hawajui wamdhibiti nani. Umeona ugumu wa kwanza huo? Asipokufunga Simbulo atakufunga Gadlela, asipokufunga Gadlela atakufunga Mavuso, asipokufunga Mavuso atakufunga Kumaso, asipokufunga Kumaso atakufunga wapo wengi wakina Junior Zindongo, wote hao wamefunga mabao. Kwa hiyo sasa utamzuia nani? Lakini sifa ya pili, hao wanakuwa na tactical flexibility, kubadilika kimbinu, kimfumo. Yaani yule kocha Mandla David Ngoki, huyu ni South Africa ambaye ndo amekuja kumsucceed yule Simon Ngomane. Huyu Simon Ngomane ndo aliwapa ubingwa msimu uliopita. Simon Ngomane ni kocha wa South Africa, ni South Africa ambaye amewahi kufanya kazi Mamelodi Sundowns mwaka 2008 huko. Alikuwa kocha msaidizi. Aliwapa ubingwa. Of course ameweka rekodi ya kuwa kocha wa tatu kutoka South Africa kuwapa ubingwa timu ya nje ya South Africa. Umeelewa? Ndio unazungumzia kina Morena Ramoreboli pamoja na Pitso Mosimane. Huyu Renarebola amechukua ubingwa na Jwaneng Galaxy ya Botswana, alafu huyu Pitso nafikiri watu wanajua alikuwa na Al Ahly, si ndio? Kwa hiyo huyu anakuwa watatu. Sasa huyu Mandla Nkosi yeye ni kutoka South Africa naye, na tayari amewapa ubingwa. Kuna kombe amechukua la cup. Mwezi Mei nafikiri amechukua. Na ndio linakuwa kombe lake la kwanza baada ya kukaa muda mrefu kama developing coach akiwa katika kikosi cha Orlando Pirates. Sasa huyu kocha ana uwezo wa kubadilisha formation, akarotate wachezaji hawa wakakaa benchi wakaingia hawa, na bado timu ikawa haijapoteza nguvu yake ya kushambulia. Sio, unaelewa? Hizi ndio timu ambazo zinakuwa ni balanced attacking unit. Umeelewa? Yaani inakuwa ina uwezo wa kushambulia kupitia wachezaji wengi na ikapata matokeo. Kwa hiyo Simba wanaweza wakakutana na changamoto hiyo ya kukutana, wamekuja na game plan hii, wanawajua wachezaji hawa na hawa, na mwisho wa siku kocha akaja na sura mpya na timu bado isipoteze mbinu ya nguvu yake ya kwenye kushambulia. Lakini sifa ya tatu ya timu hizi zinakuwa na threat kwenye mipira transition out counter attacks. Zinakuwa na balaa sana kwa sababu kwanza zinakuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kufanya mikimbio ya kufungua nafasi ya kutengeneza bao. Si ndio? Kwa sababu timu ukishaona inafunga, viungo wengi wanafunga na nini, hizo timu kwenye transition zinakuwa hatari. Sawa, ndio timu kama hii. Na mifano ipo. Nitakupa mifano tarehe 25 Januari mwaka 2025 dhidi ya Rangers. Umeona? Kuna huyu mwamba anaitwa Simbolile Mavuso, mkariri huyo. Simba watakuja kumuona. Huyo ni balaa sana kwenye transition, ndo alicombine vibaya sana, vibaya sana.
Wa kuchungwa huyo.
Umeelewa? Yeye ndo alicombine na Simeoni Sambulo, wakaenda kufunga bao la kwanza katika huo mchezo ambao ulimalizika kwa mabao 2-1. Walishinda hawa Nsingizini Hotspurs. Hiyo ni tarehe 25. Lakini kulikuwa kuna bao jingine wakaja kuifunga tarehe 2 Mei dhidi ya Mbabane Swallows. Mbabane Swallows nafikiri watu wanaijua, ni timu kubwa tu kule. Umeelewa? Huyu Sambulo Simeone ambaye naye kwenye transition ni hatari. Umeelewa? Alicombine na Mfumbileso Mthethwa ambaye ndo alienda kufunga bao kwenye transition pia. Umeelewa? Na latest jingine ni tarehe 29 March Walicheza na hawa Ilovo inaitwa Ilovo FC, Ilovo United. Ambapo pia huyu Simbolile Mafuso ndo alianzisha ile transition movement. Transition movement kabla aenda Gadlela kuja kufunga bao. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye transition ni hatari. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa tafsiri haraka haraka inaweza kukufunga kwenye build up, inaweza kukufunga kwenye transition pamoja na set piece. Unaelewa? Na nimekupa mfano, kuna mwamba anaitwa Khalid Dlamini alifunga bao kwa set piece, alipiga free kick ya moja kwa moja. Kwa hiyo ni timu ya hivyo. Kwa hiyo sasa Simba watu wanavyosema anakutana na upinzani rahisi na nini na nini, inawezekana wanawachuza ili wakikutana na upinzani mgumu watu waje waanze kusema Simba siku hizi imekuwa hivi na hivi na hivi na vitu kama hivi. Kwa hiyo ni timu ambayo Simba wanatakiwa waichukulie serious.
Tumezungumza Dola kwa urefu kuhusu ubora na maeneo ambayo Simba inabidi wachunge. Sehemu gani ambayo inaweza ikawa ni faida kwa Simba ambao unaona Nsingizini hapa ni mapungufu ambapo Simba akitumia basi moja kwa moja pengine ikawa mianya ya kupata magoli?
Ya, swali zuri sana. Unajua mimi napenda sana maswali ya hivi. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Nimekwambia hii timu inaitwa nimekwambia inaitwa multi purpose. Umeelewa? Multi source attack au multi purpose attack au multi source au balanced unit team. Zote ni majina ya hizi timu. Sawa? Sasa nikijibu swali lako ni kwamba hizi timu kuna namna ya kuzikabili. Unajua timu kama hizi usiangalie mapungufu. Mapungufu yao mara nyingi yanakuwa yanajirudia. Kuadhibiwa kwenye transition kwa sababu inakuwa ina namba kubwa ya watu wanaopenda kushambulia. Kwa hiyo kwenye transition wanakuwa wanapenda kuachia space na vitu kama hivyo. Lakini namna ya kudhibiti hizi timu ni kuhakikisha unacheza against ubora wao. Sio, umeelewa? Na unadili zaidi na kucontrol ile maeneo, kucontrol maeneo au tunaita kucontrol zones badala ya kucontrol mtu mmoja mmoja, kufanya man marking. Unafanya zone marking, unakuwa na compact defensive shape, manake safu nzuri ya kiulinzi pamoja na kujaribu kubana maeneo kwenye half space ambapo ndo wanapenda kuoperate wachezaji wenye vipaji pamoja na versatile. Hiyo ni mbinu ya kwanza ambayo unabidi uitumie katika kuhakikisha kwamba unazuia hawa wana. Lakini jambo la pili, unakuwa unatakiwa uboreshe ile rest defense pamoja na kuja na plani ya kushambulia kwa counter attacks. Unatakiwa kuacha at least watu watatu nyuma kwenye ile rest defense wakati una build mashambulizi na vitu kama hivyo na nini, na ikitokea opportunity, kwa sababu kama nilivyokuambia wachezaji wengi wanakuwa wanacheza juu na ndio maana wachezaji wengi wana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo inapotokea opportunity ya kuwashambulia kwa counter, wengi wanakuwa wapo eneo lako, wanakuwa wanaacha space nyuma ambayo inaweza kuwafanya wao kuweza kuconcede mabao. Sawa, unatakiwa pia waje waboreshe hivyo vitu kama hivyo. Umeelewa kwamba wahakikishe wanatengeneza huo muunganiko wa vitu kama hivyo. Lakini jambo jingine ni kwamba kuwa na concentration ya mental pamoja na tactic na defensive discipline, yani nidhamu ya kiulinzi pamoja na kiakili, kwa sababu timu za hivi zinakuwa na wachezaji wengi wana uwezo wa kufunga. Ukikosa concentration kidogo sana, ukijikuta ume lose concentration, basi ni rahisi sana wao kukuadhibu. Ndio unazungumzia sawa wachezaji kama wao Simulile Mafuzo ambaye ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga, umeelewa, na vitu kama hivyo. Lakini kuna jambo la msingi sana ni kudisrupt ile build up rhythm yao. Usiwaruhusu wa build mashambulizi kirahisi. Umeelewa? Kwa sababu ukiwaruhusu wa build mashambulizi kirahisi watakuumiza. Na nitakupa mfano tarehe 22 Septemba mwaka 2025 wamefanya hivyo dhidi ya hawa Sisonko katika bao la 4. Umeelewa? Walipiga pasi chini ya 5 mpaka wanapoenda kufunga bao lilofungwa na Ayanda Gadlela. Kwa hiyo inakupa picha tu kwamba ukiwaacha wa build mashambulizi kirahisi watakuadhibu. Kwa hiyo cha kufanya unahakikisha unawapress vizuri na kuwalazimisha wacheze maeneo ya pembeni. Wakishacheza maeneo ya pembeni au pia unatakiwa ulock ile pivot yao. Hapa sasa tunazungumzia wakina Dlamini hao, wakina Senzo Dlamini labda na Quality Dlamini na kina Kioki wao ambao wanacheza zaidi kwenye eneo la katikati. Una block ile pivot. Ukisha block ile pivot wanakosa option ya kureceive mpira, na wale pivot ndio wanakuwa wana supply mipira kwa runners ambao wanafanya movement nyuma ya safu ya ulinzi. Na la mwisho, safu ya ulinzi inatakiwa ihakikishe wale wanaofanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, kwa sababu ili ufunge mabao lazima uwe na wachezaji wanaofanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Wanahakikisha wanawamark wakina Gadlela, wakina Simeone wao, unawahakikisha hawapati space ya kuweza kufanya movement nyuma ya safu yako ya ulinzi. Unakuwa na tactical discipline. Ndio namna ya kuwakabili hawa. Kisha una explore zile weakness ambazo zinaweza zikatokana labda na mipira ya kona, kwa sababu washa concede bao la kona, au set piece au transition labda kwenye counter, unawaadhibu. Lakini usiseme kwamba watu wasichukulie kwamba eti ni mechi nyepesi, sio kitu kama hicho.
Kwa ufupi tumalizie na Bajaber, urejeo wake.